Pili, naomba kupongeza uongozi wa LATRA na uongozi wa shirika la reli kwa maandalizi ya hafla hii, na nimshukuru sana Katibu Mkuu kwa kunialika niwe mgeni rasmi. Asanteni sana. Ndugu wageni waalikwa, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi cha miaka 5 imefanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kwamba shirika la reli Tanzania linafufuka na kuendelea kufanya kazi ili kuboresha maisha na hali ya Watanzania kijamii na kiuchumi. Ndugu wageni waalikwa, naomba pia nitumie hadhara hii kuutaarifu umma juu ya hatua mbalimbali zilizofikiwa katika uboreshaji wa reli ya kati ya mita gauge. Kwa muda wa siku 3 nimekuwa nikifanya ukaguzi wa reli ya kati ya kihistoria yenye upana wa mita 1 kutoka tairi moja hadi tairi jingine, ambayo inaendelea kufanyiwa uboreshaji kupitia mradi wa Tanzania International and Rail Development, kwa kifupi wanaita TIRDO. Pia nimetembelea karakana ya Morogoro ambayo inaendelea kufanya ukarabati mkubwa wa vichwa vya treni vichwa vya treni vya kusogeza mizigo vinavyotarajiwa kutumika katika reli hiyo ambayo ni hii tunaitazama sasa hivi, reli ya mita gauge. Ndugu wageni waalikwa, leo pia tutazindua kichwa kimoja cha treni kati ya 7 vilivyokarabatiwa kwa ajili ya kusogeza mabehewa, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa jitihada za serikali katika kuhakikisha shirika la reli Tanzania linawahudumia wananchi ipasavyo. Jitihada hizi za ukarabati wa vichwa vya treni zinalenga kuliwezesha shirika la reli kuwa na vichwa vya kutosha kusogeza mizigo na vitatumika hasa katika bandari kavu ya Kwala na baadhi vitapelekwa katika maeneo ya Arusha, Moshi na Dar es Salaam. Kukamilika kwa vichwa hivi kutaisaidia shirika la reli kukabiliana na changamoto inayolikabili shirika la reli Tanzania za kutokuwa na vichwa vya kutosha na pia kupunguza gharama za uendeshaji wa kusogeza mizigo katika stesheni zake. Ndugu wageni waalikwa, kukamilika kwa miradi hiyo kutaleta manufaa mengi na kuboresha shughuli za kiuchumi na kijamii kwa Watanzania. Baadhi ya manufaa yanayotajwa ni pamoja na kuwa na usafiri wa treni wa uhakika na kuaminika, hivyo kurahisisha usafirishaji wa mizigo na usafirishaji wa abiria. Kuongezeka kwa mwendo kasi wa treni kutoka wastani wa sasa wa kilomita 35 kwa saa mpaka kilomita 70 kwa saa, hivyo kuokoa muda uliokuwa ukipotea kwa wasafiri na wasafirishaji kufika kwenye maeneo ya masoko na sehemu za kazi. Kuongezeka kwa usalama katika usafiri wa treni. Kukamilika kwa mradi pia kutaleta muunganiko mzuri wa bandari ya Dar es Salaam ambalo ndilo lango kuu la usafirishaji wa mizigo kutoka Ulaya, Asia na kwingineko kwenda na kutoka nchini pamoja na nchi jirani zinazotumia bandari ya Dar es Salaam. Nchi hizo ni pamoja na Burundi, DR Congo, Malawi, Rwanda, Uganda na Zambia.